Mtazamaji wa Informative TV, niko pia na mwanafunzi ambaye ameweza kushiriki katika mkutano huu wa leo, na yeye atatuambia kwanza anaitwa nani, lakini pia anaelekea nchi gani hasa na ni kozi ipi ambayo anaenda kuchukua katika taifa hilo.
Naitwa Sylvester Edward, naenda kusoma digital marketing ambayo ipo China. Na naenda kusomea kule mradi nijifunze zaidi kuhusu marketing ilivyo, kwa sababu nikiangalia dunia ilivyo siku hizi kuna maendeleo sana ya biashara, na ukiangalia asilimia kubwa biashara ndo main dominator kama wazungu wanavyosemaga. Kwa hiyo kule nikijifunza swala ya marketing itanisaidia sana kujitegemea mwenyewe, kuto kutegemea kuajiriwa na watu wote. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kazi mimi kama mimi, nitakuwa naajiriwa watu kwa sababu mimi kuajiriwa.
Umetokea shule gani?
MPU.
Okay. Shule yako unaizungumziaje shule yako katika kukujenga wewe na kuweza kukamilisha ndoto zako za kuelekea nje ya nchi?
Mimi naamini kama hiyo shule imenijenga niwe mtu wa maana, mtu binafsi, kwa sababu nimejifunza mengi kule niliposoma, na naweza kusema kama kule mazingira yametulia sana, kama poa, nimejifunza mengi kule.
Mimi nataka kujua kikao hiki kimeeleza mambo mengi sana. Unalizungumzaje suala la bima kwa mwanafunzi?
Ni muhimu sana, inasaidia kwa sababu nikiangalia bima ni muhimu sana kuwa na afya nzuri. Na kama kijana kama sisi hapa ambao asilimia kubwa tunaweza kuwa na shida yetu binafsi, kwa hiyo bima ni muhimu sana, inasaidia.
Una lipi la kuiambia Global katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwasaidia wanafunzi, lakini pia kuangalia vile vitu muhimu ambavyo mwanafunzi anapaswa kuwa navyo anapokuwa chuoni?
Mimi na Global inasaidia sana, na wanafunzi wanajifunza sana wakiwa Global sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante.